Mfano wake Kristo, wao wafuasi wake, ili wapate heshima ya kuwa mchumba wake. Kwa vile walivyo wa aina mbalimbali zenye kupendeza, kanisa takatifu ni kama limechanua maua, likawa kama bibi harusi aliyepambwa johari zake, kama malkia aliyevikwa adhama, na kama mama anayewafurahia watoto wake. Basi e Baba, tunakuomba sasa washushie wanao hawa moto wa Roho Mfariji, uzidi kutia joto nia aliyokwisha kutia moyoni mwao. E Bwana, uwajalie ile neema ya ubatizo izidi kung'aa ndani yao pamoja na usafi wa maisha yao. Waambatane nao kabisa kwa mapendo, wakitiwa nguvu kwa nadhiri za kitawa, wakae kwa uaminifu na mchumba wao mmoja tu Kristo. Walipende kanisa mama yetu kwa moyo wote na kuwapenda binadamu wote, wawatie matumaini ya kupata mema ya mbinguni. E Bwana Baba mwema, tunakuomba uongoze kwa neema yako hatua za watumishi wako na kuwalinda katika safari yao, nao watakapofika mbele ya kiti cha hukumu cha mfalme mkuu, wasiogope kusikia maneno yake kama hakimu, bali waisikie sauti yake kama mchumba wao akiwakaribisha vizuri kwenye harusi ya mbinguni. Amen.
Amina.
Pokea pete hii kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi ya furaha ya milele.
Amina.
Pokea pete hii kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi ya furaha ya milele.
Amina.
Pokea pete hii kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi ya furaha ya milele.
Amina.
Pokea pete hii kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi ya furaha ya milele.
Amina.
Pokea pete hii kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi ya furaha ya milele.
Amina.
Pokea pete hii kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi ya furaha ya milele.
Amina.
Pokea pete hii kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi ya furaha ya milele.
Amina.
Sasa mama mkuu wa shirika la Mabinti wa Maria atatoa tangazo rasmi la kuwapokea katika shirika,
nao watajibu.
Tunathibitisha kwamba mmekuwa wenzetu na wanashirika wa shirika la Mabinti wa Maria, Tangu sasa mtashiriki mambo yote pamoja nasi. Tekelezeni kwa uaminifu huduma takatifu mliopewa na Kanisa na kuifanya kwa jina lake.
Amina.